Yes, tumekuwa na wakati mzuri sana huku nchini Mali. Tumejisikia kama tupo nyumbani na kweli kwa kuwa na uwepo wa wenyeji wa huku ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili lakini pia ni Watanzania wenzetu, basi tumekuwa na wakati mzuri kabisa na ndio maana hatujapata matokeo mabaya. Alama moja tumetoka nayo ugenini, tunarudi nyumbani kutafuta alama nyingine. Nipo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha kwa majina, lakini anataka kuzungumza na Watanzania, mashabiki wa Tanzania. Bila shaka mmetazama mchezo wetu dhidi ya Real Bamako, mmetazama kila kitu. Hakukuwa na mashabiki wengi huku, lakini kuna ujumbe unatumwa na Watanzania wa Mali kufika kwa Watanzania wanaoishi Tanzania. Sasa Brother Chris, habari yako?
Nzuri, niko vizuri.
Uko vizuri? Wewe Kifaransa unajua sana.
Kiasi cha kuombea maji.
Sawa, sasa tusizungumze Kifaransa. Mimi bwana iba, mimi naiba iba, unajua Kifaransa?
Ndio,
Oho, na balaa. Sasa tuzungumze Kiswahili, lugha yetu ya taifa ya Watanzania.
pamoja pamoja sana.
Umeutazama mchezo kama Mtanzania, kwa namna ambavyo Yanga tumecheza, ipi tathmini yako kwa ufupi?
Kwa ujumla mechi ilikuwa ngumu kwa pande zote toka mwanzo mechi inaanza mpaka mwisho, na naamini pia Watanzania wengi wameweza kutazama mchezo kupitia kwenye runinga zao. Kwa ujumla niseme kitu kimoja, kwanza niwapongeze wachezaji kwa namna ambavyo wamecheza na kuweza kupata pointi moja. Ni pointi muhimu kwa namna ya kuweza kupata nafasi ya kuweza qualify kwenda kwenye nafasi inayofuata. Lakini kwa ufupi tu niseme kwamba najua wananchi na Watanzania kwa ujumla wanaweza kuwa wamekata tamaa wengine, lakini bado wengine wakawa na matumaini. Lakini ni muhimu sana kwamba tujue kwamba mechi hii ilikuwa ni mechi ya ugenini, na kwa namna yoyote Real Bamako walicheza ili kuweza kushinda, lakini pia nafasi haikuwa upande wao, wameweza pia kuambulia pointi moja. So kwa upande wa Yanga tuchukulie hii ni kama jambo jema kuweza kupata pointi moja, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ugenini. Tulitamani, mimi kama Mtanzania, kama mwananchi, nitamani kuweza kupata pointi zote tatu, lakini haikuwa rahisi kwa namna jinsi mechi ilivyoenda. Lakini na imani kama wananchi, mashabiki na wanachama wa Yanga watajitokeza kwa wingi katika mechi inayofuata tarehe 8, nafikiri kwa Jumatano, kuja kwa wingi uwanjani na kuweza kuisupport timu yao na timu yetu, tunaweza tukapata matokeo mazuri zaidi.
Inshallah.
Yeah.
Sawa. Wewe ni Mtanzania unaishi huku Mali. Umeona Watanzania ambavyo wanaishi huku Mali, lakini umeona timu yetu ilivyokuwa kubwa huko, watu wamesupport. Nieleze kwanza, nilitanguliza hapa, utajitambulisha kwa majina yako, kisha nieleze kwa namna gani Yanga imekuwa kubwa mpaka huku.
Kwa majina naitwa Christopher Eli na ni Mtanzania, niko huku toka mwaka 2018 na wakilisha nchi yetu katika majukumu mbalimbali ambayo tunafanya kwa kitaifa. Yanga kwa Mali sio timu ndogo, ni timu inayofahamika, na swala la Yanga kuweza kuwasajili baadhi ya wachezaji wa Mali kama Djigui Diarra na Mamadou Doumbia imeifanya Yanga kujitanua kwa maana ya kufahamika. Of course Yanga ni timu ya siku nyingi inafahamika kwa maana imeshashiriki mashindano haya mara nyingi, lakini swala la kuwao Yanga kuwasajili wachezaji hawa imewafanya Wamali wengi kutaka kuchimba zaidi, kutaka kuijua Yanga ni timu ya aina gani. Ndio maana kama ulishuhudia leo uwanjani, mashabiki japokuwa hawakuwa wengi uwanjani, lakini wale wachache waliokuja walikuwa wamegawanyika sehemu mbili. Wengi walikuwa wanashangilia Real Bamako kwa sababu ndio timu ya nyumbani, lakini pia tulikuwa na mashabiki wa kutosha ambao walikuwa wanashangilia Yanga. Hii ilikuthibitishia wazi kwamba Yanga imefahamika Mali pengine kuliko klabu zingine za nyumbani, na mashabiki wengine wa Mali waliweza kuwa hata kuvaa jezi za Yanga na kuweza kuishangilia Yanga. Hii inakuambia kabisa kwamba Yanga sasa imefahamika kwa kiasi kikubwa, na Djigui Diarra ni mchezaji ambaye anaheshimika sana. Niseme anaheshimika sana Mali kwa sababu ametoka kwenye klabu kubwa. Stade Malien ndio timu aliyotokea na ni klabu inayoheshimika sana kwa hapa Mali. Na ukilinganisha na Real Bamako, Real Bamako ni timu ya 4 katika ubora wa timu zinazoshiriki ligi ya Mali. Tukianza na Stade Malien ya kwanza, Djoliba ya pili, alafu Olympic AC ya tatu, alafu Real Bamako ni timu ya 4. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo haikuwa na mashabiki wengi na Yanga ilikuwa na advantage ya kuweza kucheza ugenini.
Sawa, tukiwa tunamalizia hapa, Umeona ambavyo Real Bamako amecheza, umeona ambavyo atmosphere ya uwanja. Tunakwenda kucheza nyumbani dhidi ya Real Bamako. Bila shaka faida ya uwanja wa nyumbani ipo kwa upande wetu. Watanzania wenzetu tufanye nini sisi Watanzania tunaohudhuria mchezo huo dhidi ya Real Bamako pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Umeuliza swali zuri sana. Mimi binafsi kama Mtanzania na kama mwananchi ni waombe mashabiki wa Yanga popote walipo, kwa dini zao, kwa magrupu yao na kwa matawi yao, wajitokeze kwa wingi sana tarehe 8 siku ya Jumatano saa 1 jioni kuja kwenye uwanja wa Taifa kuweza kuishangilia na kuipigania timu yao, kwa sababu Yanga ina nafasi ya kupata point 3 muhimu dhidi ya Real Bamako ambao watakuja ugenini. Tumeona mchezo waliocheza hapa, wako nyumbani, lakini bado hawakuwa na nguvu ya kuweza kutosha kushinda hii mechi. Kama wananchi, kama mashabiki wa Yanga na wapenda mpira wakijitokeza kwa wingi kama wa Tanzania kuja uwanjani na kushangilia timu yetu, tuna uhakika mkubwa sana Yanga itapata point 3 muhimu na kuweza kuwa na point 7 ambazo zitaifanya Yanga kuwa kwenye nafasi nzuri kuweza kutetea nafasi ya kuqualify kwenda robo finali.
Crispin, nikushukuru sana, tumekuwa pamoja huku Mali, wewe umetupokea vizuri, umetuzungusha na bila shaka usiku wa leo utatuzungusha pia, tutakwenda kutazama sehemu tofauti tofauti na sisi tupate utalii kidogo hapa nchini Mali, lakini pia ukirudi Tanzania na sisi tutakuwa tuna zawadi yako kwa kuwa tumeishi kama nyumbani, basi nyumbani kwetu tutakuwa nyumbani zaidi ukiwa Young Africans.
Nashukuru sana, nashukuru sana pia na mimi nimefarijika kwamba timu yangu ninayoipenda imekuja kwenye eneo hili, na ndio maana nikaona nitumie nafasi hii niache mambo mengine nikae na wananchi wenzangu wachache ambao tumejitokeza kuweza kuisupport timu yetu, na inshallah Mungu ametusaidia tumepata hii point muhimu. Ni point muhimu sana kwenye kuqualify, na nitajitahidi kwa kila nitakachoweza kuweza pengine kujitokeza pia na mimi kushiriki kwenye mechi ya nyumbani katika mechi zilizofuata. Inshallah nitakapofika nyumbani basi tutaonana na tutaweza kuungana pamoja na kuweza ku make sure timu yetu inafanya vizuri zaidi.
Bwana wewe, kuna sehemu tulikaa pale ukawa unapiga story na Musonda, ulimwahidi wewe Musonda kila goli akifunga kuna zawadi yake. Na yeye mimi nitakuwa nakusumbua yeye.
Ya Musonda nina historia naye moja ndogo ambayo watu wengi hawajui. Nikiwa nafanya mafunzo kwenye chuo fulani, niliwahi kuwa na mwalimu anaitwa Bernard Musonda. Na moja ya vitu aliwahi kuniambia ni kuwa makini na vitu vidogo vidogo. Sasa nikawa ni wakati uliniona pale na kiongea naye nikamwambia Musonda, jitahidini kuongea na wachezaji wenzako dakika za mwisho za mchezo, kuwa makini kwa sababu ndio point, ndio sehemu pekee ambayo watu wengi wanashinda game. Na nikamwahidi pale kwamba katika kila goli utakalofunga nitakupa $100. Na nikamweleza pia kwamba kwa sababu mimi niko Mali, wewe utakuwa pengine Tanzania au sehemu nyingine, mtafute Alwatani, mimi nitakuwa na mawasiliano na Alwatani kuhakikisha kwamba kila ukifunga mimi nitatuma $100 kwa Alwatani na yeye akupatie. Nami nakwambia sasa hivi bwana, make sure bwana, $100 nitakayokutumia kama amefunga magoli goli moja $100, magoli mawili $200, goli matatu, haijalishi, haijalishi mpaka pale ambapo timu yetu itakuwa imemaliza msimu na itakuwa imemaliza pia pale tutakapofika kufikia.
Agent. Hiyo haijalishi mechi gani ya ligi. Oho. Kwa hiyo mpaka timu itakapomaliza msimu basi.
Ya msimu ukiisha, pengine tutakuwa tuna arrangement zingine, kwa sababu ahadi huwa zinakuwa pia zina malengo. Nimempa malengo yangu kwamba nataka kuona Yanga ikichukua ubingwa na Yanga ikiqualify katika nafasi inayofuata kwenye mashindano haya ambayo tunashiriki. Kwa hiyo kama ataweza kuscore, we have a deal mimi na yeye, ambapo kila goli atakalofunga mimi nitakuwa nampa $100.
Asante sana, nikushukuru sana Chris.
Asante sana, nashukuru pia na karibuni tena Bamako, karibuni tena Mali, na inshallah tutaonana Tanzania Mungu akipenda.
Inshallah tutaonana Tanzania Mungu akipenda. Bwana, ili dili nimepewa mimi ndo agent, mimi ndo mtu wa katikati. Yaani mimi Musonda kaka, tutazungumza pamoja vizuri mimi na wewe. Dola 100 yako itakuwa inapatikana. Wewe funga tu Yanga iwe katika sehemu nzuri kabisa. Nyuma kamera ni Frank Mpelumbe, mimi ni Alwatan Abdulaziz. Nakushukuru kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika tamati. Kwa heri.